Mimi ningeshauri kwamba kwanza, hata kama ukitaka kumsaidia mtu, jaribu kumsaidia yeye ajue ukweli wake. Nini inakufanya wewe unalia? Nini inakufanya wewe unacheka? Ngoja ndugu yangu, kaa nikusaidie kuelewa hiyo. Atakwambia ni hiyo nikifanya nacheka sana, hiyo nikifanya nalia sana. Akishaelewa hiyo, ume win most of the battle. Most of the battle. Mimi nimegundua mtu mwenyewe akija control, anajipenda ye mwenyewe, anajua yeye nani, anajiamini yeye nani, nusu ya vita imesha kwisha. Lakini lazima mtu amsaidie hivyo, sio kila mtu amlaumu tu kila mara, we hujui, we nini, eh. Basi kila siku lawama. No, kalishe, msaidie, goja tu kusaidie.
Watu wengi hawana hiyo skill yani. Watu wengi wanajua tu kulaumu kuliko kuangalia the source ya tatizo ni.
Ndio, kwa sababu ukisema kwenye Kiingereza, ukisikia kureact, maanake hutaki kusikia hapo, unajua utareact namna gani. Ukisikia kuelewa, utadigest sasa. Kwa sababu watu wengine wako tayari tu, hata ukiwaambia kitu anajua atareact vipi, hapa hata hajakusaidia. Sasa ukimwambia hebu niambie nini chako, unamsikia mtu kuunderstand, kuelewa. Jamii sisi hatui wasikivu sana, saa nyingine hatusikilizi watu wetu, tunawaambia tu. Kusikiliza ni kitu muhimu sana, kwa sababu kama muelewi mtu huwezi kumguide kwa kuenda kwenye viatu vyake. Kwa hiyo usikivu ni kitu muhimu. Tunasema tufanye hivi, fanya hivi, fanya hivi, lakini usikivu inaleta amani